Hapa kwenye bahasha wameandika wazee watawarao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Sasa kwenye tafasiri nyingine hapa wanasema double pay. Asa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Timotheo wa kwanza 5 fungu la 17. Sasa washiriki wa Mbezi Luis wameliona hilo na wametoa, ni kidogo lakini ni expression ya shukurani yao kwa kile ulichokitenda. Basi Bwana akubariki. Basi dokta ataondoka jioni ya leo, ataelekea Tanga, alafu na safari zingine zitaendelea kule Tanga. Ameitwa tena kwa mkutano wa Union. Kwa hiyo ameonena nasi sana, nimpe hata dakika 2 basi atuage.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kwanza kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuwa mhudumu katika wiki hii ya uwakili hapa kanisa la Mbezi, mtaa wa Mbezi Luis. Kwa kweli ni Bwana mwenyewe tu aliona yafaa majira haya niwe pamoja nanyi. Sijuti kuja hapa kwa sababu ni shamba la Bwana na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawajaza sana. Nimeshukuru kwa zawadi hii, nimeipokea kwa moyo wa shukrani. Ni neema ya Mungu ambayo haitoki kwenye vingi, lakini natoka katika moyo ulioifurahia kazi ya Bwana. Kwa habari ya kurejea kufanya makambi, kwa kuwa ratiba za wachungaji huwa ni ndefu, basi tuendelee kuomba Mungu akifungua milango na ofisi ya conference ya Seki ikakubali na kupitisha, na mtiririko mzima wa kiutawala huwa hakuna udhuru, tunakwenda kutumika. Kwa kweli mahudhurio yenu yalikuwa bora, hata katikati ya wiki panajaa, na leo siku ya Sabato mafuriko, na yale machache sana tuliyoyagusa, basi Mungu akayapatie hazina katika mioyo yenu, yakawe sehemu ya mabadiliko ya kiroho ambayo Bwana aliyatarajia yafanyike. Nitakaposafiri, ninaomba tu tuendelee kuombeana na Mungu anipe safari njema. Na mwenyekiti wangu Mchungaji Joseph Matongo na katibu wetu Pastor Ngarama na treasurer Pado Nikikiwa, wakati naondoka wananiruhusu, walisema popote utakaposali peleka salamu. Sasa nazifikisha rasmi, na nikiomba pia mnipe salamu zenu niwapelekee. Bwana awabariki sana. Nawapenda sana, tuendelee kufanya kazi pamoja. Amina.
Basi kwa niaba ya conference, uongozi wa conference, namkaribisha Pastor Kianzi, katibu wa wachungaji, aseme neno. Pastor Joshua Kianzi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmeshiba au hamjashiba? Mmeshiba? Ya Dr. Lucas Nzungu Rugemalila ni rafiki yangu na pasta wa mtaa alipokuwa na wazo hilo akalipitisha kwangu, tukazungumza naye, hakusita, Akasema mchakato uendelee, kama itakubalika basi mimi nitakuja. Na mchakato ulipofuatwa ikakubalika, dokta alikuja hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa niaba ya conference yetu, yeye kama mkurugenzi kule, tunapenda kumshukuru kwa jinsi ambavyo amejitolea. Sio lazima kila mwito uende, lakini kwa sababu aliona vema kuja hapa Mbezi Luis na amekuja, naamini ninyi wenyewe mmeshuhudia. Sasa tunaomba tu kwa niaba ya conference yetu hapa, kwa niaba wa mkurugenzi wa uwakili, lakini kwa niaba ya ofisi tukushukuru sana, na unapokwenda tunaomba peleka salamu zetu za dhati kwamba wanaseki tunashukuru kwa ukarimu wako na upendo wako kwetu. Mungu akubariki sana. Na pindi tu muda mwingine tutakapokuhitaji usisite kuja kwetu. Lakini kuna kitu cha ziada. Unajua wakati mwingine unaweza ukafanya hivi usielewe. Kuna kitabu hapa. Hiki kitabu kinaitwa Mungu Mmoja. Je, Qur'ani, je, Biblia na Qur'ani vinasemaje? Kimeandikwa na Dr. Lucas Nzungu Rugemalira. Mnamfahamu? Sasa nimkaribishe hapa azungumzie kitabu hiki, maana wakati mwingine unaweza ukazungumza usielewe vizuri namna ya kuzungumza. Lakini kitabu hiki ni kitabu kizuri sana. Dokta, njoo useme machache halafu tuambie watakipata wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kinaitwa Mungu Mmoja, Biblia na Quran vinasemaje? Kwa hiyo kinaita Ta Biblia Al Quran. Kitabu hiki kimeandikwa na mchungaji na Daktari Lucas Nzungu na kimeandikwa na mchungaji Joshua RSM Kianzi. Tulikiandika kwa pamoja na kinafanya kazi vizuri Zanzibar, kinafanya kazi vizuri hapa Dar es Salaam. Hapa Mbezi tu ndio mlikuwa hamjajua kwamba kinafanya kazi vizuri. Kinafanya vizuri kule Kenya ambako mwaka jana nimekuwa na satellite Mombasa, na vilichukuliwa vitabu vingi sana hivi. Kitabu hiki kinakuonyesha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katika upana ya maana sana katika ulimwengu wa sasa. Kwa kuwa nyinyi mko Dar es Salaam hapa na eneo lenu lina dini hizi kubwa kongwe, na mna marafiki pia ambao mnaweza mkawa mnajaribu kuwafikia mnashindwa. Wengine ni wadau wa AMR, nataka kuhubiri Waislamu, kuwafikishia habari njema za ufalme. Basi kitabu hiki kinafanya vizuri sana. Kipo, viko vitabu vya kutosha, na wewe ukikitaka kukipata tu unawasiliana na mchungaji Kianzi, anakupa vitabu unavyotaka. Vimefungwa vitabu vitano vitano, na unaweza mkakigeuza kwa kitabu chenu cha kutolea zawadi kwa sababu ya hali halisi. Kwa hiyo kinamsaidia Mwadventista mwenye mashaka juu ya nafsi tatu za milele. Ndani yake kinaonyesha roho ya unabii ni nini, kinaonyesha Biblia ilivyoandikwa, roho ya unabii ilivyoandikwa. Kwa hiyo kinajenga kwanza maneno yote ya msingi ya kanisa hili kabla hata ya kuzungumzia Qur'an. Kwa Wachungaji, akikifungua tu kitabu hiki, kama yeye mwenyewe anaona ni msomi zaidi, ndani yake tumemsaidia mchungaji, atakuta kuna Kiarabu, kuna Kiyunani, kuna Kiebrania. Lengo la juu awe na ziada. Kwa mshiriki wa kawaida kimeandikwa kwa Kiswahili, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na mtu mmoja amekisoma hiki alafu akambana mchungaji wa Wasabato, na mchungaji wa Wasabato akahangaika sana kutoa majibu. Alafu yule Muislamu akasema, basi wewe una majibu, ila hiki kitabu nimesoma kina majibu, naomba ubatizo. Pastor anaangalia sasa nambatizaje? Anasema nimeshasoma Yesu namfahamu vizuri kuliko ninavyomfahamu. Kitabu hiki kinakwenda kuonyesha Yesu katika Qur'an. Waislamu wanasema Yesu sio mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Hapa tutakuonyesha kwenye hadithi na kwenye Qur'ani ni wapi anabeba dhambi za ulimwengu katika nasaha za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitaweka bayana, itaonyesha shahada inakotoka na mengine. Kwa hiyo ninawasihi, kama unataka kuhubiri ni mlei, unataka kusambaza habari njema ya ufalme, muone Pastor Kianzi, kitabu kipo. Bwana wabariki.
Jamani, asanteni sana. Mungu awabariki. Asante dokta kwa hilo. Ya ni sababu siko hapa, nitavipa Pastor Mango. Kama utahitaji nitamkabidhi, atakupatia utakapokihitaji. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Basi tutatawanyika, lakini kabla ya kutawanyika